Na kusalimu katika jina la Bwana Yesu. Mimi naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody, ikiwa leo ni Jumamosi, Novemba 27, 2021. Ujumbe wetu leo unasema mtumaini yeye peke yake. Neno letu la msingi linatoka katika Zaburi 20 mstari wa 7, nalo linasema, hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Katika Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 14 na ya 16 zinatuambia kuhusu Asa mfalme wa Yuda aliyefanya yaliyo sahihi na mazuri mbele za Bwana. Aliwaamuru Yuda kumtafuta Bwana na kutii amri na maagizo yake, na ufalme wake ukawa katika amani. Ikatokea Zera mfalme wa Kushi akaivamia Yuda na jeshi la watu milioni na magari ya farasi 300. Asa akamlilia Bwana aingilie kati kwa muujiza. Biblia inasema, basi Bwana akawapiga Wakushi mbele ya Asa na mbele ya Yuda, na Wakushi wakakimbia. Rejea Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 4 mstari wa 12. Ajabu kweli kweli. Katika mwaka wa 36 wa utawala wake, tukio lingine likatokea. Baasha mfalme wa Israeli akafanya vitisho dhidi ya Yuda. Lakini wakati huu badala ya kumtafuta Bwana, mfalme Asa akatafuta msaada wa ushirika wa kijeshi na Ben-Hadad mfalme wa Syria. Akachukua fedha na dhahabu kutoka katika hazina ya hekalu na hazina za kasri la mfalme na kuvituma kama zawadi kwa mfalme wa Syria. Mfalme Israeli akaachana na mipango yake, lakini Bwana hakupendezwa na mfalme Asa. Mungu akamtuma nabii kumkumbusha jinsi yeye Mungu alivyoingilia kati wakati alipomtafuta pale wanajeshi milioni 1 kutoka Kushi, Ethiopia na nchi nyingine walipojipanga kuvamia ufalme wake. Badala ya kusikiliza ujumbe kutoka kwa Mungu, mfalme akamkasirikia nabii na akaanza kuwatesa na kuwakandamiza watu. Miaka miwili baadaye, Asa akashikwa na ugonjwa wa miguu. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini hakumtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Rejea Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 12. Hebu fikiria kuhusu hilo. Baada ya miaka 35 ya utajiri, mafanikio na utawala wenye nguvu, akamwacha Bwana, akampa Bwana mgongo. Sasa alikuwa na pesa za kutosha wakati huu kwa kuwalipa mamluki na waganga, matabibu. Inasikitisha, alikufa kwa ugonjwa uliompata baada ya miaka hiyo miwili. Biblia kwa upekee kabisa inatuambia kwamba sababu ya Asa kufa kwa ugonjwa ule haikuwa kwamba ugonjwa ulikuwa wa kutisha, lakini ni kwa sababu Asa alikataa kumtafuta Bwana. Angalia Mambo ya Nyakati wa Pili sura 16 mstari wa 12. Hilo ndilo tatizo kubwa na baadhi ya watu leo. Wanauamini sana utajiri na mali zao na wamepoteza kabisa kuona ni nani hasa wa muhimu katika maisha na mambo yao, kwa sababu wanadhani mambo yote ni pesa. Kamwe kisitokee kitu chochote kitakachochukua umakini wako na ukamwacha Bwana. Ruhusu Roho ashike usukani katika maisha yako. Fanya iwe ndio kanuni yako mwenyewe na iliyo kuu ya kuishi, kwamba unamtumaini Bwana peke yake na wakati wote. Maombi. Mpendwa Baba, na kutumaini wewe kwa moyo wangu wote katika mambo yote. Wewe peke yako ndio wa muhimu, na nafurahia maelekezo yako tu katika neno lako. Ninashawishika kikamilifu kwamba una mipango bora kabisa kwa ajili ya maisha yangu. Unapendezwa zaidi na kwa shauku kuu na mafanikio yangu kuliko ambavyo ningefikiri. Kwa hili ninakushukuru kwa dhati ya moyo, na ninaishi kukupenda wewe katika jina la Yesu. Amen.
Masomo zaidi tunapata kutoka katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako. Na pia katika Zaburi 28 mstari wa 7 neno linasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Oh,
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Kristo Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya! Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44795 260 7038. Mungu akubariki.